Wenzetu hawa kipindi ambacho wamekuja na baada ya kuja kufanya tathmini wakaweza kuona matatizo hayo ambayo nakabili, na leo wamekuja na mambo haya matatu. Moja, kuweza kutoa vifaa hivi vya kulima mwani ikiwemo kamba na taitai. Jingine ni kaushio hilo la mwani ambalo linasaidia katika hali ya jua, mvua, mambo yanakwenda vizuri, na vile vile mashine hiyo ya kuweza kusaga mwani. Kwa hiyo swala hilo la kutoa vifaa litasaidia sana uzalishaji wa mwani. Sasa hivi uzalishaji wa mwani tumefikia tani 16,000 kwa mwaka. Huu ni mwanzo, lakini mambo yenyewe yanafuata. Kwa hiyo basi tuweze kutumia vizuri katika matumizi bora ili kuona kwamba inaishi kwa muda mrefu zaidi. Na vile vile mashine ya mwani kwa tuweze kutumia vizuri, mambo ya kufanya service, kuihudumia tufanye kwa wakati ili kuona inahudumu muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kwa pamoja tukishirikiana katika hayo, basi sekta yetu hii ya mazao ya baharini itaendelea vizuri na itasaidia sana kuchangia uchumi wa nchi katika utekelezaji wa sera hii ya uchumi wa buluu.
Washukuru sana na nizidi kuwaomba kwamba vifaa hivi vikatumike kwa lengo ambalo limekusudiwa, na tutakaporudi hapa tuone kazi inaendelea.
Unga jitihada za uchumi wa bluu, sisi tunasema tunakuja kuwezesha wakulima, kuwasaidia wakulima kupunguza changamoto zao, kuboresha uzalishaji, lakini pia kuongeza uwezo wa kuongeza thamani, mnyororo wa thamani kwenye bidhaa hizi tatu. Kwa hiyo tumeanza kwenye mwani kuleta vifaa na wengine tutawezesha. Hivi karibuni tumeanzisha achari kule, achari na asari Tanga kwa ajili ya vifaranga vya jongo bahari na kaa. Kwa hiyo muda si mrefu hatutakuwa na changamoto ya kaa, vifaranga wala jongo bahari, kwa sababu tutawapata kutoka kwenye achari ya Tanga na nasari ya Tanga, nasari kwa maana ya kukuzia vifaranga. Kwa hiyo tunazalisha mayai pale, wanazaliwa vifaranga, tunakwenda kuwakuza kwenye nasari na hatimaye tunawagawa kwa wakulima. Na sio tu kugawa kwa wakulima, pia lengo ni kwenda ile mbegu inayobaki tunaenda kuimwaga baharini ili wale ambao mnaenda kuokota huko mbegu iendelee kufanyaje? Kuwepo, tusiwapoteze.
Nashukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na mradi wa UNDP kutoka Mwanza ambao umetufikia hapa katika ofisi yetu ya uchumi wa buluu kwa ajili ya kutupatia vifaa hivi vya makaushio. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu kaushio ni kitu muhimu hasa kipindi cha mvua za masika ama hata hizi mvua za vuli. Vile vile tunashukuru sana kutokana na ukaushaji wetu wa kizamani tutauondoa, tutaweka ukaushaji wa kisasa ambao ndio wenye thamani na kuliongezea zao kipato.
Nashukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutupa mashine. Ikiwa mimi ni katibu, nawaahidi kwamba tutaitunza mashine, tutasaga mwani ulio bora, tutazalisha mwani ulio bora, tutawasagia vikundi jirani, vijiji jirani kwa maendeleo yetu wenyewe na kuikuza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ninaambia wajiunge kwenye kulima mwani, watafaidika na miradi mbalimbali.